Swahili.
Oya, nikamatie ngoma zote kali, weka ndani, kamatia show kali nayo trend town, tunaliwasha jiji yetu, nafanya lishine, ni Kiss Most Wanted, walikuwa nadhani nani? Yeah, okay, ya basi mkasi ana top date kwa fasi, wakati crush ana kazi ya kutu bless na scratch, alafu Friday anamaliza kazi ni kazi. Utatupata Jumamosi na Jumapili, yani saa 5 asubuhi hadi 8 kamili. Walochelewa wajue burudani imewasili, muda umefika tunakichafua ama nini? E bana, mambo vipi? I go by the name of Holy C, Holy Code. Ninasikiliza Kiss Most Wanted, tunakichafua ama nini?
Tunakichafua.
Kiss Most Wanted.
Mikato.
Alafu yani mimi yani da nikipigaga mnyoo yani
Papa, lakini staili kubwa imebamba kitaa sasa hivi ni punk yani.
Zinabakia za kuchana na nini, kama za kupiga piga mawe kidogo kinyamwezi.
Mikato ndani ya Kiss Most Wanted.
Yeah, is Kiss Most Wanted. Hii ni Mikato again. Tumekutana tukiwa mitaani na tunakwenda kupiga story kama ilivyo kawaida na washikaji zetu ambao wao kwa kawaida wameamua kujituma na kufanya kazi kwa nguvu zao na kwa akili yao kupitia saluni. Bwana, inakuwaje mshikaji?
Shwari kama kawa.
Bwana kizazi. Unaenda kama nani vile?
Naenda kama Dominic hivi, kinyozi mkali hapa.
Aha. Hapo kwenye ukali mimi ndo napotaka mimi hapa. Wewe una ukali wewe, una muda gani kwanza kwenye hizi mambo?
Hizi mambo nina mwaka mmoja tu.
Kamoja afu unajiita mkali? Mimi nijua utaniambia una miaka 10 hivi.
To kama hivyo tuna haso mdogo mdogo, sijua kuna wengine wanakuja tunapiga nao kazi kama kawaida, Wengine wanataka kuwanyoa, ambia wewe sio kinyozi, achana na mimi, wanasepa.
Au sio? Wanakukataa.
We.
Lakini mwanangu, hivi nikuulize swali, kwa mfano hii wilaya yetu tuliopo hapa, ukiambiwa watafute kinyozi mkali wakashindanishwa watu kama watano hivi, wewe unaweza ukatoboa ukawa namba ngapi vile?
Mimi nitakuwa wa kwanza kabisa yani.
Wa kwanza?
Kwa sababu naelewa na kazi yangu nilivyo nayo yani.
Mikato.
Kipara kimoja unanyoa shilingi ngapi?
Kipara mimi hata buku tu fresh tu yani. Si unajua kwa kitaa cha kwetu huku.
Buku.
Buku tu kipara. Nina kama mwanangu namfaa, namjua kama yeye Neli.
Kwa hiyo kipara kinanyolewa mzee wangu.
Mikato.
Mwanangu, naomba tuendelee na kitu fulani hivi. Wewe ni mtu ambaye bila shaka utakuwa una familia au wewe ni muuni kama watu wengine?
Na familia rafiki yangu.
Una watu wangapi?
Mmoja tu wa kike.
Mmoja. Nataka kujua ni tukio gani ambalo lilikufanya ukawa kinyozi tofauti na wengine. Unajua tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, si ndio? Na wengi wetu tunafanya kazi kwa matarajio yetu ya mwanzo kufeli. Je, ulikuwa una ndoto ya kuwa kinyozi tokea zamani?
Hapana.
Ilikuwaje ukawa kinyozi?
Changamoto tu za hapa na pale. Ndo nikaja
za maisha, si ndio?
Mshikaji wangu akanitoa nini, akaniambia twenzetu hata kwenye mambo ya kinyozi inatoka nayo.
Ukajikuta umekuwa mkali.
Mpaka sasa hivi na riziki inapatikana hivyo hivyo tunaishi.
Au sio? Bana, umefanya kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo unaendesha familia yako na maisha yako. Kuna kitukio gani ambalo unalikumbuka ambalo ni baya au zuri kwenye saluni yako ambalo lishawahi kutokea baina yako wewe na mteja wako? Yaani kuna siku ambayo kuna mteja mshawahi kuzinguana hivi ambayo ni siku ambayo huwezi kusahau?
Hiyo siku nishai kuzinguana sana ni mpaka akataka kuni tupigane yani kwa ajili ya kitu kidogo sana kwenye Mambo ya life tu.
nini mzee? Ni mteja au
ni mteja kawaida ni
ulimzingua, alikwambia unyoe hivi kibwenzi ni
Afu nikamkosea, akanambia mwanangu mimi hapa siwezi nikalipa. Umeona?
Ukalizia au ulipigana?
Mimi nikasijalizia kwa sababu mimi natumia nani mashine leo natakiwa ichajiwe hiyo.
Na hiyo vitu vingine nini, Wewe unachaji mashine yako mzee au ni umeme tu unatumia?
Umeme nini. Umeme unatumiwa na mashine lazima iwe chaji.
Au sio?
Ikikatika umeme za kuchaji zipo.
Wewe mkali mwanangu.
Yeah.
Mikato.
Sasa sisi tunaongelea pia na mziki. Wewe msanii gani ambao unamkubali ambao wewe huwezi kuacha kusikiliza ngoma zake na kazi zake hata pale utakapokufa? Ni msanii gani?
MB Dogg.
Na kwa nini MB Dogg na huku kuna upcoming na vijana wengi sana ambao wako sasa hivi wako mainstream, na kwa nini umeamua kumchagua MB Dogg?
Mziki wake ni mzuri yani, si unajua mziki wa zamani mpaka hivi leo ukiusikiliza unakuwa unaita ni kwa vijana mpaka wazee nao wanaupenda.
Au sio?
Ndio maana nimemkubali.
Big shout out. Sasa Mimi nataka kuuliza kitu kimoja kwenye nyimbo za MB Dogg, ni ngoma gani ambayo unaikumbuka sana na unaipenda?
Ngoma naikubali sana mimi Latifa ile.
Latifa. Bila shaka ni ngoma ambayo ilimtambulisha jamaa.
Yeah.
Mikato.
Okay, big shout out to you ambao unanisikiliza sasa hivi, na nishakwambia niko na mwana mmoja ambaye anaitwa Dominic. So tumekutana pande hizi na alinipigia simu kama nilivyokuwa kila siku nikikwambia wewe msikilizaji unanisikiliza sasa hivi unaweza kunipigia simu alafu tukakutana na tukaongea mengi kuhusu maisha. So jamaa ananiambia kwamba yeye anamkubali sana MB Dogg. So tunakwenda kumaliza sasa hivi na mimi nataka uniambie kitu fulani, mtu ambaye yuko mtaani na anahitaji kuwa mkali wa kunyoa kama wewe na kuja kugombea vitu fulani kama ma top 5 au vinyozi wakubwa, na anahitaji kuwa mkali, yani tuseme kwa kifupi, na anataka kufungua saluni, azingatie vitu gani ili aweze kuwa kinyozi?
Cha umuhimu anabidi anunue mashine, baadaye achukue chukue na vioo aviweke. Afu vingine vinafuata taratibu unapokuwa unaaso taratibu kunavo umepanga sehemu.
Yes.
Ushamaliza ukishapanga hapo sasa ndo unahangaika na
Unamaanisha ile jengo sijui frame Kama hapa tulipo hapa ndani.
frame. Ukishaipanga hiyo ndo unaenda pale unapangilia, kama ukishaweka jina lako umeona watu watapenda tu bwana, sehemu fulani nini pazuri. Good kabisa.
Au sio? Nakubali mwanangu. So next time nikija wewe nikaribishe tu, afu simu zitaita, si unajua?
Baridi baridi, karibu.
Au sio?
Yeah.
Bwana, mimi nishamalizana na Dominic, so this time kutoka mtaani ni mimi mwenyewe Fazaneli, na kama unataka nije saluni kwako wewe nipigie kwa namba yangu ile ile 0712 78 89 86. Yo, kijiti kinarudi pale studio kwa mwanangu Abasi Mkasi. Yo, bye bye.
Mikato.
Alafu yani mimi yani da nikipigaga mnyo yani
Papa, lakini staili kubwa imebamba kitaa sasa hivi ni punk yani.
Zinabakia za kuchana na nini, kama za kupiga piga mawe kidogo kinyamwezi.
Mikato ndani ya Kiss Most Wanted.
Nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Sanaa ni kazi, siyo chaka la maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigara kali. Game ina safari japo tumeitoa mbali. Na oh, oh, me, na oh, me, na oh, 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 me, me, me. Na bado, na bado. Na oh, me, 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 me. Kiss FM baby. Professor Jay is in the building. Unasikiliza Kiss Most Wanted. Au sio bana? Don't touch the dial.
Smoke something. We ain't stopping till we see heaven on earth. On earth. On earth.
We, hey, say,
Utoke na mimi nishapendeza kwa penzi letu, wengine watageza, weniamini hawatoweza baby. Yeah, acha wasema sema sema lale, let me love you, then najua niko nawe baby love, baby love, weniamini iwe kidogo kikubwa umeridhika, oh my love, iwe kiangazi umeridhika, umeridhika, oh my love, kwa penzi lako miziviji watanizika, upo kwa moyo awe na mi nawe mpaka kesho. Oh baby Anita, kinitazama kama unanita nita, usiku wa saa 6 nikuchalaze kama kagita gita.
Asema
Oh baby Anita, kinitazama kama unanita nita, usiku wa saa 6
atekero tekero.
Ah, mapenzi raha, oh, anayonipa na shiba mimi, ona tosheka. Oh jamani raha, oh raha, ona shiba mimi, ona tosheka, oh raha.
Whoa, yeah, yo, say, twende.
And you my sweet baby, jolly jolly jolly, hata unune vipi dali, mimi napenda ulivyo, aziwe mbivu mbichi baby, we nipe yote na ulivyo simple, yani napenda ulivyo, nipe mahaba ndindindi, siwezi mikiki kwa penzi lako nimefall, sio shabiki awani moi kisiki, mimi kwako ngingingi my love.
We asema
Ah, baby Anita, kinitazama kama unanita nita, usiku wa saa 6 nikucharaze kama kagita gita. Oh baby Anita, kinitazama kama unanita nita, usiku wa saa 6 atekero tekero. Ah, mapenzi raha, oh, anayonipa na shiba mimi, ona tosheka. Oh jamani raha, ora, ona shiba mimi, ona tosheka, ora. Whoa, it's a bundi Kiss FM baby. What up? What up? Yeah, pop on the track. So what? So what? So what? So what? So what? So
DJ Crush.
yeah.
Kiss Most Wanted.
So whoa, yeah.
Oh baby, oh yes baby,
Sing Mabilo, sing Mabilo. Ay, ay, ay. Whoa.
ay, ay, ay.
Oh baby,
Ah darling, Hapo nyuma nishakutana na wengi, ila wewe umeniweza.
So what?
Oh my darling, alisemwa ulishatoka na wengi, masikio nikaziba.
Mengi Sawa.
Oh my darling, acha moyoni nikuweke wewe peke unishi hamu, acha maneno yawatoke wapige ngepe, wenipe vitamu. I'm ready to die for love to fight.
So
Oh baby, leo mpaka kesho milele. I'm ready to die, your love is on fire baby.
So what?
Oh baby, tufe tuzikwe wote.
Oh baby, tufe tuzikwe. 1 2 3.
Vitamu, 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 baby nikupe vitamu,
Awo, awo, vitamu. Yeah, nami nikupe vitamu, vitamu, ah, vitamu, eh. Nami nikupe vi, nami nikupe vi, nami nikupe vi, nami nikupe vi.
Baby nikupe vitamu,
So what, so what, so what, so what, so what?
Umeniheshimisha, oh baby, ginger, mwingine sioni,
Oh baby, you are my roho itakasika.
Ora darling,
Ora baby, chozi umenivuta baby, chanda chema ni wewe, nivike pete,
kwa penzi lako baby, nitakupenda
milele, tuzike wote. I'm ready to die. Whoa, so what, so what? Oh baby, kesho milele.
leo mpaka I'm die.
Ready to
Your love is on fire.
So whoa, so what?
Oh baby, tuzikwe wote.
Hey. I said 2 3. Vitamu, ah, vitamu, vitamu, oh, baby nikupe vitamu, wait, vitamu, ah, vitamu. So what? Nami nikupe vi, nami nikupe vi, nami nikupe vi, nami nikupe vi, nami nikupe, nami nikupe.
Baby nikupe vitamu,
Yeah. I'm ready to
die for our love to fight.
So whoa, yeah,
Oh baby, leo mpaka kesho milele.
I'm ready to die.
Your love is on fire baby.
Oh baby,
tufe tuzikwe wote. Yeah.
DJ Crush.
Yo, hii ni saa tatu Kiss Most Wanted na hiyo ni show ya bure kutoka kwake Platform kwenye saa tatu Kiss Most Wanted. Saa pili show ya bure uliisikiliza kutoka kwenye mikono ya mwanawetu Louis, au sio? Kwenye saa pili pale alimada ngoma zake zote tatu, au sio, kali kwenye Kiss Most Wanted. Saa tatu pia tumeifungua na Father Nelly, alafu akafuata Platform kuperform ngoma zake zote kali kwenye Kiss Most Wanted leo hii. Namba yetu bwana ni 0783 882266, 0783 882266. Hiyo ni kodi ya wewe kuwasiliana na mwanetu Platform hapo. Una swali lolote kwake yeye, una maoni kwake yeye kwenye muziki wake, basi tuandikie kwenye 0783 882266. Mimi naitwa Basi Mkasi, nipo na DJ Crush Selector TZ. Hapo mzee tumepiga ngoma ipi na ipi? Hapo ni Vitamu na
Yeah, Vitamu lakini na Tekero.
Tekero.
Yeah.
Oh yeah. Tuanzie kwenye Tekero mzee. Hii sio kibongo.
Yeah.
Yeah, Te Quiero ni Hispaniola, Mexico fulani hivi.
Kispanyola.
Yeah.
Maana yake ni lakini nakupenda.
Te Quiero maana yake ninakupenda. Yeah.
Sawa sawa. Hii vitamu?
Vitamu ni wimbo wa mapenzi pia ambao nimeperform na mwanadada Ruby, ambao tunapeana vitamu, au sio?
Yeah. Nimependa sana unavyotumia hiyo kauli. Mwanadada Ruby.
Yeah.
Maana kwa mfano tungekuwa na interview na Offset hapa, angesema bwana hii nimefanya kazi yangu na baby mama wangu hapa Cardi B nini, si unajua zile, lakini umeamua tumie hiyo mwanadada.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Kwa nini tumeweka mwanadada hii?
Nimetumia mwanadada kwa sababu ni my sister.
Yeah.
Yes, na mimi ni brother yake pia, ni mdogo wake.
Si ndio?
Hiyo. Yeah.
Yeah, maana watu online walikuwa wanakufuata mzee wangu.
Yeah, online walikuwa.
Wanapishana tu pale nyumbani, oya interview na platform kisa tu Ruby.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Zile zilikuwa zinakuboa?
Hazikuwa zinaniboa kwa sababu ni moja kati ya sehemu zao pia. Kwa sababu kazi yao wao ni kutafuta content. Hawezi wakakufanyia interview kama huna content. Kwa hiyo naamini kwamba walikuwa wanafuata kitu wanachokistahili wao pia.
Sure.
Yeah.
Content ile ilikuwa nzuri kwako? Ama ilikuwa inakuchafua ama ilikuwa inaongeza status fulani?
Haikunichafua kwa sababu sikuona imepunguza kitu kwangu zaidi ya mimi kuniongezea mwendo kwenye safari yangu ya muziki. Kwa hiyo imeweza kunisogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia.
Sure.
Yeah.
Ruby kwake vipi? Alikuwa anakucheki bwana? Wanaonisumbua sana kuandishi online bwana.
Aje kunicheki, lakini waga walikuwa wananicheki mimi, then kama niko naye tunafanya, kama sipo naye basi nafanya mwenyewe.
Yeah. Big time.
Yeah.
Yeah. Ulikuwa unajibu nini?
Yeah.
Ni kweli tuna date au ulikuwa unasema tuna nini tu?
Kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi kila mtu ana maisha yake, mimi nina maisha yangu na mahusiano yangu, na yeye mwenyewe ana mahusiano yake.
Kwa sehemu ni date mwezi mmoja tu.
Yeah.
Ni date mwezi mmoja tu wazee.
Kila kitu kina sababu zake, unajua.
Yeah.
Yes, kwa naamini Mwenyezi Mungu pia ndo alipanga, kwa sababu hata tokea mwaka jana.
Ilikuwa ni muda gani ambao hiyo mpaka mwaka huu mwezi wa
Mwaka jana mpaka mwezi wa pili mwishoni
pili pale kwenye Valentine pale.
tumemaliza Valentine.
Yeah, kila mtu akachukua 50 zake.
Yeah. Sure.
Big time. Karibu sana mzee.
Shukran.
Bwana, hii mara ngapi mimi naenda kukutana?
Ni mara nne sijui, kwa sababu hapa ni nyumbani unajua.
Yo.
Yaani nimekuja sana kwa
Nyumbani sana. Mimi na wewe sasa hii kama ya tatu kama sikosei.
yes, I think ni kama mara ya tatu tunakutana.
Yeah. Bwana Clinty na platform bwana ni miongoni mwa wasanii ambao ngoma zao bwana mimi nizitambulisha mwenyewe tu, hata hajanitumia wala nini.
Yeah, sure. Sure.
Ngoma yako ishakwambia ngoma ya Call bwana mimi ndio favorite. Nasubiria tuone hii, sijielewi kama itavunja rekodi ya Call au sio.
Yeah, kabisa bro. Yeah. Inshallah naamini itavunja.
Mara ngapi unaambiwa ngoma fulani ni nzuri kuliko ngoma nyingine?
Ni mara nyingi sana na
Kwa mfano ngoma ipi? Mimi Call.
okay, Call. Yes, Call ni wimbo kwanza ni wimbo ambao nimeimba tofauti, lakini ni wimbo pia ambao nimeapprove watu wrong na vile walivyokuwa wanafikiria.
Sure.
Ushaelewa? Lakini Vitamu pia ni wimbo ambao umevunja rekodi ya Katu ya Chuki na Call pia kwa upande wangu, kwa sababu imenipeleka big step sana. Yes, kwa hiyo comment za watu ni nyingi na kila mtu ana kile ambacho anakipenda, ana favorite song yake, so unaelewa.
Yeah.
Lakini kwa mimi Call naiheshimu, Chuki naiheshimu, Vitamu ndo babu kubwa lao.
Yeah.
Yeah.
Bwana, watu wanawataja nyie kizazi cha sasa hivi ndo mko vizuri kwenye uandishi na kuwasilisha ujumbe.
Na sisi mziki wetu ndo unaangaliwa zaidi sasa hivi.
Unaangalia zaidi, yes.
Yeah.
Kuna wewe, kuna Lord Music, kuna Dayo, au sio, kuna D Love.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mko kama kumi fulani, kina Lord Music, kina Lord Music, hao wote hawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyie silaha yenu kubwa ni ipi? Ama wewe silaha yako kubwa ipi katika uandishi?
Kwanza ni
Ni true story ama ni melody tu?
melody ambayo itamshika mtu, alafu kuimba vitu vyenye urahisi wa mtu kukalia. Sasa hivi watu wana ma-stress bro. Wana ma-stress ya maisha, wana ma-stress ya kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukamwimbia mtu vitu vingi sana. Ndio kuna mziki ambao tunahitaji kuficha maneno yasiwe makali sana. Lakini kuna ule mziki ambao unaamini kabisa huu nikimpelekea mtu ambaye anapokea bidhaa yangu ataipokea kwa urahisi. Kwa hiyo sisi tunazingatia kwanza mada ambayo tunaipeleka mtaani. Ni kitu gani kinaweza kikawashika, lakini pia melody ziwe kali sana. Yes.
Kwa mfano kama sasa hivi mtaani nini ambacho hasa kinazungumzwa kwa vijana?
Kwa mtaani nadhani ni sana sana ni misemo. Unajua eh? Kuna misemo fulani hivi inatamba sana, so unaelewa? Na tunachukuaga hizo idea. Kwa mfano kuna singeli moja nilishirikishwa na D-Voice.
Yeah, the D-Voice, yeah.
Yeah, anamwambia anatumika yuko busy. Achana, ni vitu ambavyo tunaviona, so unaelewa, uko na mchizi anapiga simu kwa shemeji, alafu shemeji anatumika fulani.
Sure.
Kwa hiyo ngoja nimuingizie huko. Kwa hiyo mwana akisikiliza namna fulani hivi anaona kama umemgusa.
Yeah. Kwa hiyo tunausikiliza sana mtaa, then tunawapa kile wanachotaka.
Yeah.
Yeah.
Baadhi pia ya malejendari wanasema nyie inawezekana ikawa muziki wenu ni Big G sana.
Kwa nini?
Kwamba sasa tukasikiliza ngoma ni ya Platform mwaka 2022, lakini ngoma isikompete na ngoma ambayo itatoka 2030. Unadhani wao wanalenga nini hasa? Baadhi ya malejendari, sasa hii wasanii hawa bwana, sasa hivi hawa Big G muziki yao bwana.
Hapana. Kwa mfano mimi naweza nikajiongelea mimi binafsi.
Yeah.
Mimi nina kitu kimoja, wimbo ambao nautoa leo au wimbo ambao nautengeneza leo studio ni wimbo ambao unaweza ukaja yani ni wimbo ambao unaweza ukaja ukafanya vizuri hata 2030. Ushaelewa? Ukifuatilia muziki yangu yote kuanzia Chuki, Naogopa, Koro, Vitamu, ni wimbo ambao uko tu unaishi masikioni mwa mtu, yani natengeneza kitu ambacho kinakaa muda wote kwenye kichwa cha mtu ambaye hawezi akakisahau, hata akiwa ametembea mtaani mbio akakisikia, hata kama ni 2030, 2026, mtu akipita tu mtaani akasikia kitu kinamjia. Yani ni kitu ambacho nazingatia sana, nihakikishe melody ambayo itamkaa mtu, kwa sababu hata malejendari wenye zamani walikuwa wanafanya hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi wapo pia, unajua. Ya, kwa wao wenyewe pia wa zamani walikuwa wanazingatia kwamba ni lazima tutengeneze kitu ambacho kitamkaa mtu, na pia kuna moment za zamani ambazo sasa hivi hazipo. Inawezekana hata bro, au sio?
Sure.
Zamani kuna moment ulikuwa unazipitia, ulikuwa unapita kwenye hizo moment na miziki ile inagonga, ushaelewa. Na kwa kuna vitu fulani hivi ukija kuvisikia kwa sasa hivi kwa nyakati hizi unasema hii kitu nilikuwa na miss sana. Alafu ngoma ilivyokuwa inalia nilikuwa kwenye wakati huu, ushaelewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya ngoma zao zinatukaa pia vichwani, kwa sababu tulikuwa kwenye momenti hizo na kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavipitia pia. Kwa hiyo hata kizazi chetu sasa hivi naamini kinachotengeneza huu muziki, kuna kizazi ambacho kitakuja kuishi muziki wetu.
Yeah.
Yeah.
Uwekezaji ukoje? Sababu naamini kuna kina Platform kama 200 hivi kwa mkoa tu Dar es Salaam ambao wana talent, wana muonekano, wana kila kitu, lakini wanakosa katika engo ya uwekezaji, yani watu wa kuwekeza kwao.
Yeah.
Kwako ilikuwaje?
Kwangu ni kwanza lazima uamini kwamba wewe ni biashara.
Sure.
Lakini licha ya kuamini kwenye biashara yako, lazima muombe Mungu sana. Ushaelewa? Lakini jamii inayokuzunguka lazima u respect, mitaa.
Yeah.
Yaani mkubwa kwa mdogo lazima umheshimu, kwa sababu hujui nani kesho anaweza akakuokota. Kwa hiyo kama unaamini una talent yako, basi lazima uifanyie kazi hiyo talent. Mtu hawezi akakuona kama hujajituma. Kwa sababu hata mimi mtu wameniona kwa sababu nilikuwa napambana usiku kucha, ushaelewa? Kwa hiyo naamini kwamba kipaji kinaweza kikakufanya ukaonekana kama ukijituma. Lakini kama upo tu mtaani unasema mimi, unaweza ukawa mkali upo mtaani, lakini kama hupambani bro, watu anaweza akatoboa hata ambaye hajui kuimba, lakini juhudi zake zimemtobolesha na nidhamu, si unaelewa? Yes, kwa hiyo kama upo mtaani una kipaji, pambana, onyesha juhudi kwenye kipaji chako, nidhamu, Mungu atakusaidia.
Big time.
Yeah.
Nipo na Platform hapa na kazi yake mpya inaitwa Sijielewi, nakuja kuisikiliza dakika 0 kutoka hivi sasa. Huyu jamaa bwana mtandaoni pia alitrend sana bwana, mzee wangu bwana. Da, huyu bwana Ruby bwana ana upepo wake bwana.
Noma.
Kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Hiyo ndio sababu tunasema mahusiano ya ndoa ni ya muhimu na ya pekee kuliko mahusiano mengine yeyote.
Nawaambia watu, kama kuna kitu ambacho kimefanya watu wengi wawe wenda wazimu, ni kitu kinaitwa mahusiano.
Manyanyaso, mateso, furaha, hata watoto washindwe kusikia wanachoambiwa na wazazi wao. Lakini pia wako baadhi ya wazazi wasiotambua wajibu wao ndani ya ndoa. Yupi mke sahihi? Yupi ni mwanaume sahihi kwa maisha yako? Je, mlikutana vipi?
Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake mwenyewe, na mwanamke mwenye hekima akaijenga nyumba.
Sasa yote haya ni ndani ya Lishe ya Ndoa. Njoo upate ushauri, mafundisho, ukutane na wataalamu watakaoweza kukufundisha juu ya ndoa yako. Pengine una shida na matatizo mbalimbali ndani ya familia yako na ndoa yako kiujumla. Umeandamwa na magonjwa na maradhi, ndoa haina ustawi wake, basi Lishe ya Ndoa ipo kwa ajili ya kutengeneza ndoa yako. Ungana nasi kila Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku kuweza kupata elimu bora juu ya ndoa yako. Wanasema itunze ikutunze.
Ramani ya muziki tunayo sisi hapa. Tunakupa bure.
Mkusanyiko wa ladha.
Kama kawaida mpira uchezi tairi tatu. You must. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Kwa nini ulinidanganya wewe ni Harmonize ukanitongoza Instagram?
Tamaduni Music watu walipata majina kwa ajili ya Kiss FM, eh?
Kiss FM radio yetu kama tumeinunua. Nguzo yenye mamlaka ya burudani. Hapa ndipo shina lilipo. Tunahusisha na kuunganisha akili yako kuwa huru.
Kiss Most Wanted.
Tone la Maarifa.
Hili ni Tone la Maarifa. Jina langu naitwa Saidi Kasege, mwandishi na mwanasaikolojia. Leo ninazungumza ni namna gani ambavyo utajenga urafiki na watu wengine ili uweze kufikia mafanikio yako. Tunasema kwamba 80% ya watu duniani hawana furaha. Kwa kulizingatia hilo ni kwamba katika marafiki zako 10, 8 vile vile hawana furaha. Ili uweze kuwa mwenye furaha, tambua kwamba utapoteza idadi kubwa ya marafiki, na hali hii inaweza kusababishia upweke, na utakapoona hauna uwezo wa kukabiliana na upweke, utajikuta unawarudia marafiki wale wale ambao hawana furaha, na hali hiyo itakuzuia wewe kufikia ndoto zako, kutimiza malengo yako. Kwa kulizingatia hilo ni kwamba unapotaka kuweka ndoto kubwa, tambua kwamba unakwenda kupoteza idadi kubwa ya marafiki ambao umezoea kuwa nao. Hutaweza kufanikiwa kuliko direction au dira ambayo marafiki zako wanapoelekea. Kama marafiki zako hawana furaha, kama marafiki zako ni watu wa kulalamika, vile vile na wewe hivyo ndivyo ambavyo wewe unakwenda kuwa. Wewe ni wastani wa watu watano ambao unatumia muda mwingi kuwa nao. Kama unatumia muda mwingi sana na watu wenye kulalamika, na wewe unakuwa miongoni mwao. Kama unatumia muda mwingi na watu wenye hasira kupitiliza, vile vile na wewe unakwenda kuwa miongoni mwao. Jipende, jiheshimu, jikubali. Watu wenye kukupenda, kukuheshimu watajitokeza katika maisha yako ya kila siku.
Na hilo ni Tone la Maarifa. Haya haya, wale wenye nyonga na kidole juu. Kishindo hicho kimefika.
Ukimwona shemeji yako uishi kujipitisha.
Mambo yote ya pwani sasa ni kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 5 za asubuhi. Tukutane hapo.
Nanukia vizuri, nanukia mkwanja straight out the bank. Yeah, woo, kuswag I'm back. Yeah, uh-huh.
R&B.
I'm about to be the terminal. Baby, baby, punguza usongo.
Bongo Flavor.
Tena usinipege kiduchu. Sugar, sugar, sugar. My life is nothing without you. Sugar, sugar, sugar.
On Kiss Most Wanted. Kiss Most Wanted.
Yes, hii ni saa 3 Kiss Most Wanted, nipo na platform TZ, na siku hizi bana ameongezea pale kwenye AKA anajiita Bundi.
Yeah.
Bundi bana, Bundi unajua na mkosi yule.
Bundi. Si mkosi, lakini wengi wanamtafsiri hivyo kama mkosi, lakini bundi ni mnyama ambaye ama ni ndege ambaye anaweza akagundua au kuitambua harufu ambayo mwanadamu hawezi akaisikia before, hawezi akaihisi before. Anaweza akagundua kitu cha wiki moja hivi ambacho kinakuja ku happen. Yes, kwa hiyo wengi wanamtafsiri hivyo. That's why unaona kama kuna mgonjwa hapo alafu bundi akaja kutua juu, au sio? Kwa hiyo anatafsiri kwamba ile tayari yani kuna baadhi ya viungo vimeshaoza. So unaelewa? Kwa ashaanza kuhisi ile harufu, lakini kwa mwanadamu huwezi ukahisi hicho kitu.
So wewe una apply vipi? Unahisi nini kwenye game?
Kwangu
watu ambao wanafeli hivi karibuni tunachukua vitu vyao.
Hamna, lakini maana yangu ni kwamba unapomuona bundi ujue ni shida, ujue kuna tafsiri fulani inakuja. Yes, that's why nimeitumia hiyo. Kwa unaposikia mziki wa Plat ujue ni shida.
Ni shida.
Yeah.
Sijielewi mzee wangu. Hii bwana chupa lake lile.
Yeah.
Sijajua ile bebe alikuchagulia nani yule bebe yule kwenye chupa lile.
Ile bebe bwana Hapana, ile bebe ni bebe ya mwanangu.
Alikuwa manager au nani?
Kwa mshikaji nafahamiana naye, kwa hiyo akanicheki. Kwa hiyo shemeji akanicheki.
Yeah.
Kama una chupa bwana shemeji, mimi nipo, sipati tabu. Nikamwambia mimi nanoma. Kwa hiyo nikabonga na mwanangu fresh fresh. Kwa hiyo mwana akasindikiza mpaka location ili usalama uwepo zaidi. Si unaelewa? Hadi kwenye video na nikamtia.
Ngoja bali kuja mpaka location,
Yeah, alikuja hadi location mshikaji.
Mipaka ulipewa lakini.
Hakutoa mipaka kiukweli, lakini nilikuwa naheshimu kwa sababu ni mwanangu pia.
Yeah. Yeah, bwana kuna video moja hivi ya Chris Brown inaitwa Kiss Kiss. Ya kitambo kweli kweli.
Yeah.
Mimi nilivyoiona nimeona kama mule mule mzee wangu.
Yeah, nadhani exactly, yes.
Chris ni mtu ambaye unamwangalia, no?
Chris ni mtu ambaye namfuatilia, ni role model wangu by the way.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tumedukua.
Mmedukua kidogo.
Yeah.
Hasa kwenye nini pale ambapo mmedukua?
Kuna sehemu tumesimama hivi kama kuna mitaa inapita. Yes. Yeah.
Kuna ile moja umekaa kwenye kiti hivi afu watu wanaenda wanarudi wanaenda wanarudi, big time, big time.
Yeah. Wanaenda, yes, yeah. Sure. Yeah.
Chupa kafanya nani?
Ni Father Adam Juma.
Adam Juma, big time.
Yeah, ni mtu wa kwanza kunibless video yangu ya official video ya Chuki. Kwa hiyo ni mtu ambaye nina bahati nzuri naye. Kama unakumbuka Chuki ndio ilinileta Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa watu wakanipokea vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mkono mzuri kwa mtu ambaye anahitaji kukua.
Big time. Yeah.
Yeah.
Kuwafikia madirector kama hawa wakubwa, production kubwa, featuring na wasanii wakubwa, kiuhalisia sio kama wewe ndio unatoa hela mfukoni.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna watu ambao wamewekeza kwako.
Yeah.
Ama unafanya rotation ya kile ambacho kimeingia kuanzia ngoma ya kwanza ya Chuki.
By the way, si nguvu yangu mi peke yangu. Kama hivyo, niko na Edson. By the way, kuna brother yangu pia anaitwa Bigo. Shela, kuna Father Adam Juma. Kwa hiyo ni watu ambao wako nyuma pia.
Yeah.
Wanahakikisha platform anapata kila anachokistahili. Kwa hiyo mimi kazi yangu kurecord, bwana tupambane tumpate mtu fulani, tuna fight kweli.
Yeah.
Hata kama tukimkosa kwa wakati huo, lakini tunaamini kuna wakati Mwenyezi Mungu atasema ndio, tutampata. Kwa hiyo hata hiyo ngoma tunaweza tusiifanye, tusiitoe, tukaiacha tu.
Yeah.
Yeah.
Unadhani kuna ndoto za vijana wangapi ambao wana dreams za kuja kuwa wasanii wa muziki na zinakufa kwa sababu ya mizigo hii? Yani watu wanawekeza, watawekeza wapi?
Cha kwanza naamini kwamba kama wewe una talent ama kama umedhamiria. Mimi bro nilikubali kupoteza kazi kwa sababu ya muziki. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya aluminium kwenye ofisi ya mtu.
Okay.
Huku nafanya music Dar es Salaam.
Dar mkoa. Okay.
Huku nafanya music. Lakini kubali yote au kataa yote, ni lazima uweke nguvu kwenye kitu kimoja ili kimoja kije kifanye vizuri. Kwa hiyo nilikubali kupoteza kazi nisimame kwenye muziki. Kwa hiyo hata hao vijana ambao wanaamini kwamba wana ndoto zao, ni lazima wasimame kwenye kile kitu ambacho wanakiamini kwamba hiki kitakuja kuwapa maisha bora. Kwa hiyo kama unaamini kama muziki utakuja kukupa maisha bora, hakuna sababu ya kukata tamaa. You know, kuna vitu vingi vita happen, kuna vitu vingi vitatokea, ushaelewa? Kwa hiyo kikubwa ni wewe kusimama kwenye ndoto yako, kupambania kile unachokiamini. Naamini wawekezaji watakuja kama ukiwa una juhudi za wewe mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Sijielewi nini ambacho kimeimbwa humo kwenye sijielewi.
Sijielewi tumezungumzia mapenzi.
Umerogwa kaka.
Tumezungumzia mapenzi ambayo mwanadada ananipa, au sio? Yeah, ananipa mapenzi shemeji yenu kiasi kwamba nachanganyikiwa, yani akili iko obvious.
Sema siku hizi ujue siku hizi haturogi sana eh?
Yeah, sasa hivi.
Haturogi sana siku hizi.
Kwa nini?
Naona kama vile sponsor wametuzidi kete. Siku hizi ni kupiga matukio tuna sponsor. Sio tena kwamba tukapulize bwana.
Wanakuambiaga pesa tamu, si unaelewa?
Yeah.
Yeah, japokuwa pesa sio kila kitu, kuna sehemu unafika unahitajika utu, sio pesa tena. Pesa yako inakaa pembeni, utu ndio unafuata. Lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa ya dada wanajali kitu kuliko utu. Yeah.
Kwa story ya hii ngoma inaitwa?
Story hii ngoma bwana ni mapenzi ambayo niko na mwanadada. Tunapendana, ananipa vitu kiasi kwamba ananichanganya mpaka sijielewi. Kwa hiyo ni mapenzi. You know, ni mapenzi ambayo napewa na mwanadada.
Yeah. Bwana Sabi ni mshtumo mwanao hapo kaka DJ bwana aje sielewi au sio?
Yeah.
Hii dedication kwa nani?
Kwa wote ambao wanapendana, lakini pia hata kwa mpenzi wangu. Yes, kwa hiyo yeah, niko na mpenzi.
Kuna mpenzi kumbe bado. Okay. Na miezi michache mzee tangia Ruby ka sign out kuna mtu kisha sign in.
Niko na mimi mwanaume shehe. Mimi mwanaume bwana.
Ah. Ni msanii?
Hapana, si msanii.
Ni mtu wa kawaida.
Wa kawaida tu. Yeah.
Ah, anaitwa nani?
Ah. Kwenye mabano. Kwenye mabano.
Yo, sijielewi hii hapa na perform tena bana, mic yako hii hapa mzee.
Okay.
Show ya bure nini?
Ningependa nisimame kidogo nitie, yeah, nitie upako kidogo, sijielewi.
Unasimama unasogeza kiti nyuma hicho unatugia show ya bure hapa sijielewi. Basi sikukuu tunakaribia sikukuu, vibes zianzie hapa basi.
Ama vipi? Na pia tunakutana hapo pale kibo pale.
Bana, hii hapa, hii hapa.
Smoke something. We ain't stopping until we see heaven on earth.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
On earth.
Una sifa za kuvutia, mfano malaika mama, penzi letu linapaa bila mbawa,
Pendane mimi nawe baby, ukinimisa we be for you. Acha ni risk kwako mbayu wayu. Haya ni mapenzi baby, haya ni mapenzi baby. Wananitisa wajui tu unachonipa naridhika boo.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Acha nikupende baby, acha nikupende darling.
I say,
I L O V U, I love you, I love you.
say, so what?
Eh, eh. I L O V U, I love you, I love you.
So what?
Ushanichanganya sijielewi,
So what?
sijielewi. Ushanichanganya sijielewi, sijielewi. Ushanichanganya sijielewi, sijielewi. Ushanichanganya sijielewi,
So what?
sijielewi. Ushanichanganya sijielewi.
Say, so.
Oh, oh, oh. Kama penzi vita, talinda mikomando wako baby, usije nificha, napenda niwe wako kweli.
I say,
Tena nadhihirisha amani ya moyo, wewe ndo unanipa kipenda roho, nyama ndo shakula, mwingine no, mwingine no wa nini? Yeah, I L O V U, I love you, I love you.
whoa. So what? So what? Ushanichanganya.
I L O V U, I love you, I love you.
So what?
Ushanichanganya sijielewi,
Whoa.
sijielewi. Ushanichanganya sijielewi, sijielewi. Ushanichanganya sijielewi,
Mi sijele, sijele, sijele.
sijielewi.
Sijele, sijele, sijelewi.
Ushanichanganya sijielewi,
Oh, sijelewi. Oh, sijelewi.
sijielewi. Ushanichanganya sijielewi.
Oh, baby. Sijelewi. Ushanichanganya. Oh, baby. G, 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 yeah, yeah. Whoa. No, no. I love you. I love you. G, G.
Yeah man, show ya bure kutoka kwake Platform, kazi inaitwa Sijielewi, umeisikiliza kwenye saa 3 ya Kiss Most Wanted. Mchizi anawakilisha vyema sana, ni pande za Tanga eh?
Yeah, pande za Tanga mwanangu.
Tanga bwana, na moja kati ya watu ambao wanawakilisha pia Tanga ni Kusa. Na Kusa pia amemunfollow ba mdogo bwana. Sasa sijui amerudisha ile follow yake ama bado iko vile vile unfollow.
Iko vile vile ndugu.
Unfollow.
Yeah.
Ile ilikuwaje kwanza? Because of Ruby oh
I don't know, but nadhani unajua sisi ni vijana, si unaelewa?
Yeah.
Sijajua kama aliona ni time ya kupunguza watu kwenye list yake, lakini naamini ni brother ana moyo safi, si unaelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah, so siwezi kumjudge sana kwa sababu hata mimi naweza nikaamka tu na mihemko yangu nikapunguza watu kwenye list yangu ya followers. Kwa hiyo naamini ni part ya maisha yake, lakini always ni brother.
Wewe ulitafsiri vipi? Yaani umeamka asubuhi na jamaa amekuwa unfollow na watu pia wamekushtua bwana, platform mwanao kutoka Tanga pia amekuwa unfollow bwana Kusa.
Mbona sio yeye tu?
Yeah.
Mbona sio yeye tu aliniunfollow?
Mwingine nani?
Yeah.
Mwingine nani?
Nakumbuka sio yeye, wengi wengi waliniunfollow.
Wasanii?
Mabantu pia mbona aliniunfollow, lakini sikujaji. Lakini still we are family. Yeah, kwa hiyo siwezi kujaji kwamba ni kitu kibaya. Hapana, kuna time unafikia time mwenyewe unatamani kupunguza kwenye list ya followers wako pale, yani au ulowafollow wawe watu wachache labda 200, 100 hivi, ushaelewa? Kwa hiyo pengine yana maana yake zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu haijaniumiza wala haija nini, kwa sababu ni sehemu ya maisha yake.
Okay. Ushe kumunfollow mtu?
Yeah, nisha kuunfollow watu.
Wasanii? Kwenye hapo kwenye wasanii kama nani?
Yeah, nisha kuunfollow.
Ni wasanii wa nje, sio nyumbani. Wasanii ambao nimewafollow wako vile vile, sijai kumunfollow msanii.
Sawa sawa.
Yeah.
Big time.
Yeah.
Kazi kali mzee.
Shukrani sana.
Hii tunaipeleka wapi? Tunaipeleka Tanga, tunaipeleka kwa mafans wa platform, tunaipeleka wapi?
E bwana, hii tunaipeleka kwa fans wote wa platform, lakini hata kwa yule ambaye sio fans wa platform, anaupenda mziki mzuri, anaolewa mziki mzuri, lakini pia kwa Tanzania yangu pia kuipeperusha bendera ya Tanzania, nimewaletea Sijielewi, lakini after Sijielewi tunakuja na big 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 one ambayo naamini itakuwa ni boom, yani ushaelewa. Kwa hiyo waipokee kwanza Sijielewi, tuenjoy na Sijielewi kwa sababu Sijielewi ni heavy.
Yeah.
Yeah.
Na ile ngoma yako na Ruby jua ilikuwa na follow na viewers kama 600,000 hivi na kitu mzee.
Yeah, sure. Yeah.
Yaani mapato yote ni ya kwako peke yako kama Ruby pia anachukua fungu lake?
Ah, yale ni ya kwangu peke yangu.
Kako peke yako.
Yeah.
Mgea hata shilingi 100 ba mdogo. Da. Bwana sio fresh bwana.
Amna,
Kiachana ni vita.
hapana, si kwamba ni makubaliano kwamba eti tukinini hivi ingiza, hapana. Ni sehemu ya kazi ambayo tulifanya, lakini pia kama kazi yake ambayo kazi yao ambayo imetoka yeye na Sarafina, mimi ndo songwriter, kazi yake ya Sesa mimi ndo mwandishi, na kuna zingine pia nimeandika, so unaweza ukaona pia nimeshare pia part yangu.
Okay.
Kiukweli ni mtu ambaye ameacha alama kwangu kwenye safari yangu ya muziki, kwa na respect kinoma, big love kwake.
Sure. Yeah.
Yeah.
Siri ya wasanii kutoka Tanga na ukali katika uandishi wa nyimbo mbalimbali za wasanii ni ipi? Kuhusa pia na hiyo talent ya kuandikia, wewe pia unayo hiyo.
Yeah, sure. Si tunasikiliza sana miziki. Yani actually tunapenda kusikiliza mziki. Na mziki mzuri kwetu ndo kitu ambacho kinamata zaidi. Kwa hiyo hata kipindi mwenyewe nipo young nilikuwa napenda miziki ya wakubwa zangu akina Kasimu Mganga, akina Bwana Misosi, Wagosi wa Kaya.
Yeah.
Nilikuwa nawasikiliza sana, ushaelewa, akina Matonya, akina Roma. Kwa hiyo ni watu ambao nilikuwa nasikiliza hivyo. Kwa hiyo mwenyewe nikatokea tu yani na hicho kitu pia cha uandishi. Kwa hiyo naamini kwamba si pia tuna hicho kitu kutokana na the way kule tunavyoishi pia. Ni watu ambao tunapenda sana kusikiliza redio.
Okay.
Yes.
Yeah, big time. Na Tanga si nasikika bwana, jamaa tusikiza sana.
Yeah. Yeah, sure. Sure.
Bwana, sasa ulitumia muda gani kuiandika?
Sesa nilikuta ye mwenyewe ameshatengeneza beat na Alunem. Kwa hiyo nikakuta melody tu ameingiza melody ilikuwa oh Sesa. Yes, nilikuta tu oh Sesa. Kwa hiyo akaniambia fanya kitu bana. Kwa hiyo nikaandika. Haikuchukua muda hata masaa 5 au ilichukua kama lisali moja hivi na nusu. Yeah.
Ilikuwa for the love tu, sio sijui ni mapato sijui ni nini.
Yeah, hapana. For the love, kwa sababu mimi kiukweli sio mwandishi. Sio mwandishi kwamba nimwandikie mtu ngoma. Ila inapotokea mtu ame appreciate kwamba platform anaweza akamfanyia kitu kikubwa, na mimi naheshimu hiyo, kwa sababu tukisema twende kisheria mimi hawezi akanilipa. Ushaelewa? Kwa hiyo unafanya hivyo for the love, kwa sababu ukiangalia, tukiacha tu for the love, kwa mfano kama yeye Ruby ni mwanamke ambaye pia amenisupport, ushaelewa, ameonyesha love yake. Kwa hiyo ningekuwa sijatumia ubinadamu kama nisingeweza kumwandikia hicho kitu. Yeah.
Lakini sasa hivi unaandika kwa pesa, si ndio? Mtu lazima akulipe umwandikie.
Yeah, ukija kibiashara tunafanya biashara.
Na ipungui shilingi ngapi, izidi shilingi ngapi?
Wimbo mmoja 500,000.
500,000.
Yeah, sure. Yeah.
Okay, hiyo ni chorus, bridge, verse zote mbili.
Full na kuandikia tu bila kuingiza sauti yangu. Yeah.
Itaka unigie mimi melody vipi? Inaongezeka.
Yani I mean, na unaniletea beat, mimi nakaa nayo nachola na kuambia bwana imba hivi, imba hivi. Lakini ukitaka mimi ni record demo then upewe utumiwe. Kwa hiyo ni malipo mengine. Yeah, kwa sababu huwezi kujua anaweza akatumia sauti yako akafanya kama collaboration, unaelewa? Akaiacha pati ya kwanza, akaacha pati ya pili, akaingiza pati moja tu hivyo, akatoa goma. Kwa hiyo waga na chaji kwa milioni sasa ukitaka niweke na vocal yangu. Yeah.
Da. Na hizo ni ngoma zote, iwe hip hop, iwe ni singeli ama tuna special ngoma ambazo unaandika.
Yeah, mi ngoma zote nafanya. Japokuwa hip hop sio real, si unaelewa, lakini naweza nikakuandikia kitu kile cha ku flow vizuri tu. Yaani naweza nikazitengeneza zile flow zao. Yeah, lakini ile hip hop real, mi sio mwana hip hop, lakini naweza nikakutengenezea zile njia zao. Yeah.
Yeah. Kuna wasanii ambao ushaandikia na wenyewe wako tayari wao wataji?
Ni wengi nimeandikia, but ningekuwa okay, kuna huyo Sara, yeah, kuna Winnie, yeah, kuna Nedi pia japokuwa haji drop.
Watatu tu ambao au wawili. Sarafina. Yeah.
Yeah, na wengine japokuwa ni isingefaa sana kuzungumza sunana.
Big time, big time mzee wangu.
Yeah.
Bwana, Zamani bwana kwenye Radio Tanzania kulikuwa na mfumo wa kutuma salamu eh.
Yeah.
Ukishapiga simu pale, ukishapokea presenter bwana, tuma salamu kwa watu watatu bwana, anatuma kijijini kwa bibi mkubwa.
Ah, sure. Yeah. Yeah.
Tunarudisha leo hapa.
Yeah.
Salamu tatu. Ya tatu inaanzia wapi?
Ya tatu inaanzia kwa familia yangu. My brother Big Baddest, au sio Eddie Mabele.
Maziwa.
Yeah. Ya pili kwa mpenzi wangu Dash Dash.
Ah.
Yuko nyumbani kachile. Ya kwanza kwa baba yangu mzazi na mama yangu.
Yeah.
Yeah, nawapenda sana.
Yeah.
Yeah.
Big time, big time. Sawa, huyo Dash Dash ni wa papa Dar es Salaam.
One love. Yeah, yuko Dar es Salaam. Yeah.
Zile zama za kupangiwa mpenzi na wazazi sasa hivi hazipo eh?
Ah, mwanangu, mi familia yangu ni da peace sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kuwapata wazazi kama wale kwa sababu wao hawajali, utakachokileta wewe fresh fresh. Yaani hata ukipindua gari kesho, huyu fresh fresh, ushaelewa? Kwa hiyo ni wazazi hao ambao yani wanapenda kuiona furaha ya mtoto wao.
Yeah.
Wao ndo wafurahi, yes.
Mimi ningeomba tufunge na call basi hapa, au sio?
Bless mwanangu.
Nimeona kwenye zile video zako ambazo zina viewers wengi, nimeona pia call na kama 100,000 hivi na kitu.
Yeah. Yeah, call, yes, call pia. Yaani tukitoa katu inafuata call.
Yeah. Yes.
Yeah.
Tufunge na call mzee wangu. Mimi naitwa Basi Mkasi, big time kwa Edson Mabele Maziwa, au sio?
J J J J J J J J J.
Platform alikuwa hapa, Louis, Meneja Brown, Empo, Father Neri, mimi naitwa Basi Mkasi kwa niaba ya DJ Crush. Kesho kama kawa eh. Bwana, wewe timu gani kwanza? Simba Yanga?
Bwana mimi mwana Simba kabisa.
Leo ngapi leo?
Yanga watakufa vibaya. Watakufa vibaya.
Matokeo ya mechi 2-2.
Eh bwana, leo tunawapiga 2 2-1 tu. Hawatoki hapa.
Anafunga nani? Chama, Miquissone au nani?
Bwana Kapombe pale atatupia.
Ah.
Yeah.
Basi majibu yote ni leo saa 11 za jioni, Simba na Yanga ama Yanga na Simba. Kesho kwenye Kiss Most Wanted tutakupa matokeo na kile ambacho kimehappen. Naitwa Basi Mkasi kwa niaba ya DJ Crush, tomorrow kama kawa kuanzia saa 5 mpaka 8 kamili za mchana. Hii show ya mwisho bwana kabisa kwa mwezi wa April. Leo tarehe 30 Aprili bwana, au sio? Sasa platform anafunga kwa sababu katika hiki vibe hiki cha sikukuu. Mwacha tuenjoyishe hapo tumalize Kiss Most Wanted. Adios for today.
Follow on Instagram at DJ Crush Selector TZ.
J J J. So what? Me a call, me a call, me a call. Baby, this is my call, my call. Me a call, me a call, me a call. Me a call, me a call. So what? Angela,
Why you don't pick my phone? Oh, you turn the phone. Mwenzako nawaza, baby corazon. When you come back home, tell me mami love.
I'm
Mwenzako nawaza, baby corazon.
yeah. Januari mpaka Disemba
Nasubiri wenda ngekuona.
mwenzako bado nawaza
Moyo vidonda donda, Furaha umeichakaza kama tope umeiponda ponda.
bora umechakaza kama tope umeponda ponda we.
Usiku kwangu ni mchana na kesha kama saa.
Say wa wa wa. Me a call, me a call, me a call. Baby, my call, my call. Me a call, me a call, me a call. Baby, this is my call, my call. Me a call, me a call, me a call. Baby, this is my call, my call. Me a call, me a call, me a call. Baby, this is my call, my call.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Oh, oh no, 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 no. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Whoa, yeah. Oh, no, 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 no. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. It's a Bonga. Respect Bonga. Yeah, you did it, Maji. Yes, sir.
You know
Need your love.
take it
Easy and slow, baby, unachoma. Kama we've no chance, please forgive my love. Mwenzako na koma. Say, imebaki picha tu kichwani, yala kitandani, nimeyakumbuka sana. Mwenzako najua umelitupa gizani,
mwili umekufa nimelipa
moyo umeucharaza wa mwenzako.
mwenzako, usingizi kwangu ni kazi.
Mia go, mia go, mia go. Baby, this is my go, my go. Oh, mia go, mia go, mia go. Baby, oh my God. Mia go, mia go, mia go.
Baby, this is my go, my go. You call me a come, oh. Baby, this is my go, my go. So what, so what, so what, so what, so what, so what, so what? Oh no, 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 no. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Oh no, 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 no. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Bwana, hatari sana. What up? So what? Yeah. It's a booty. Ah la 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 la. Ba ba la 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 la. Ba ba la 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 la. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Oh na na, ah na na, ah la la na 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 na. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Yeah. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Oh no no no. No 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 no. Oh no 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 no. Baby, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM. DJ Crush.